Mheshimiwa William Lukuvi alijiunga na chuo mwaka 1974 katika kozi ya astashahada ya ualimu na kuhitimu mafunzo yake mwaka 1975. Pamoja na kuhitimu mafunzo yake, alijiendeleza hadi kufikia ngazi ya shahada ya uzamili. Wakati akiwa chuoni, alikuwa kiongozi wa tano tawi la chuo cha ualimu Tabora, ambapo aliweza kuwaongoza wanachuo wenzake kwa weledi mkubwa. Kwa mantiki hiyo, jumuiya ya chuo cha ualimu Tabora inayo imani kuwa elimu na msingi wa maadili na uchapakazi alioupata hapa chuoni vimemsaidia katika utendaji wake wa kazi tunaoona hivi leo. Mheshimiwa William Lukuvi mbunge akiwa ni tunda la chuo cha ualimu Tabora, tunashuhudia utendaji wake uliotukuka katika kufanya kazi. Tumeona mageuzi makubwa yakifanyika katika sekta ya ardhi nchini, ikiwemo upatikanaji wa hati miliki kwa wakati, kuondoa migogoro ya ardhi na kurudisha nidhamu ya wafanyakazi katika sekta anazozisimamia. Na pamoja na shughuli zingine atakazofanya leo Mheshimiwa mgeni rasmi ni kukabidhi hati miliki ya chuo cha ualimu Tabora. Hakika Mwalimu William Lukuvi unaendelea kuutumia ualimu katika sekta ya ardhi. Tunakushukuru kwa kuendelea kutuwakilisha vyema walimu wenzako katika kujenga nchi. Tunaamini kabisa kuwa wahitimu wa leo wataiga mwenendo wako na watakuwa wachapakazi kama wewe.
Mimi nimesoma hapa ndio, nadhani miaka 40 na kitu iliyopita, ni muhitimu wa hapa, hivyo ninaamini kabisa kuwa wahitimu mmeiva vizuri na mpo tayari kuitumikia jamii ya Tanzania kwa uzalendo kabisa. Na hapa ni mwanzo tu. Nyinyi mkiamua leo mnataka kuwa maprofesa mnaweza, mkitaka kuwa wanasiasa mnaweza, mkitaka kuwa wakulima wazuri mnaweza, mkitaka kuwa wanafalsafa mnaweza, mkitaka kuwa hata wachungaji wazuri mnaweza, kwa sababu walimu ni funguo wa mahitaji ya taaluma zote na kazi zote. Nasema hongereni sana wahitimu. Niwakumbushe kuwa kazi ya ualimu ni kazi nyeti na ya heshima. Labda mmesahau, baba wa taifa ni mwalimu, Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ni mwalimu, na wengine wengi tuliopo hapa leo. RC ni mwalimu, mimi ni mwalimu, Profesa Ndalichako ni mwalimu, waziri mkuu ni mwalimu, na msururu kubwa, na wote tumeanzia huko huko. Kwa hiyo mkitaka mnaweza mkachukua hata nafasi zetu mkitaka. Mwalimu bora siku zote ana sifa zifuatazo. Kwanza ni mvumilivu. Ni wajibu wa mwalimu kuwa mvumilivu kwa sababu ya kufanya kazi katika mazingira yenye watoto wenye tabia mbalimbali ambazo mwalimu anapaswa azitambue tabia hizo na kutafuta mbinu ya kurekebisha. Kama sio mvumilivu, huwezi kuifanya kazi ya ualimu kwa usahihi. Taarifa nyingi hapa nchini zinaonyesha kuwa wapo walimu ambao wanakuwa kazini wanakuwa na tabia zisizofaa kama za ulevi, utoro kazini, uvivu, uvaaji usioridhisha na usio wa mfano na kutowajibika ifuatavyo. Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, iko makini na wote wanaoendelea na tabia namna hiyo watachukuliwa hatua za kinidhamu na kiutumishi. Naomba nichukue tena nafasi hii kuwapongezeni sana kwa maadhimisho haya ya miaka 50 ya chuo hiki.